Nipende kwanza kutoa shukrani nyingi kwa watoa taarifa ambao wanaguswa na uzalendo, wanasukumwa na uzalendo walionao kuona kwamba vitendo hivi ambavyo vinafanywa na Watanzania wasio wazalendo, lakini wasio na utu, ambao wako tayari kwa kutafuta fedha kugharimu maisha ya Watanzania wengine, wao tu wanachotafuta ni fedha. Kutuletea taarifa hizi, sisi tunasema tunashukuru sana. Na taarifa hizi tangu tulivyozipata, tumeungana vyombo vyote ngazi ya kanda kuhakikisha kwamba tutawasaka kwa gharama yoyote mahali popote walipo. Ni ukweli usiopingika, kama watu wa taarifa waliweza kutoa taarifa, lazima pia kuna watu wanaowaona wakati wakianza kufanya harakati hizi, wakienda kuzamia kufanya hivi wanaonekana. Lakini bidhaa hii haramu ambao wanaichukua kwa njia ya wizi, wanapoichukua kupakia kwenye vyombo vingine, kuingia kwenye mfumo sasa wa soko lisilo rasmi, kuna Watanzania wanaoajiriwa kulifanya hilo. Niombe tu kutoa onyo kali kwamba hili ambalo kwa kweli linahatarisha maisha ya Watanzania, linahatarisha mzunguko wa uchumi wa nchi, linahatarisha usalama wa nchi, hatutaliangalia katika jicho la huruma. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watu hawa tunawabaini, wanakamatwa, wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu, mheshimiwa amesema hapa, kama unafanya vitendo ambavyo uko tayari kugharimu maisha ya watu wengine, serikali haitakuacha bure. Tutahakikisha kwamba unatiwa mbaroni, lakini unashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza nchi hii. Ni lazima kila mmoja apokee hili onyo ambalo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii ya usalama ya mkoa, lakini mimi nikiwa na dhamana ya kuliongoza jeshi ndani ya kanda, tutatumia intel yetu tulionayo, lakini vyombo vyote vina intel. Tutahakikisha kwamba tunapata taarifa fiche kupitia intelijensia tulionayo ili kuhakikisha kwamba tunawabaini. Hata kama angekuwa anakaa nje ya Dar es Salaam, lakini mwanamtandao wa hili ambalo linafanyika, tutamfuata huko, tutakamata, tutarudisha hapa.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka miwili, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.